Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa pamoja sisi kama klabu ya Young Africans na nyie kama wadau wakubwa wa mchezo huu wa football, leo tumeweka rekodi nyingine ya mkutano wa waandishi wa habari kwa mara ya kwanza nchi hii, na sio nchi hii, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, mkutano wa CAF Champions League kufanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa club. Mara nyingi huwa tunakwenda sehemu nyingine, lakini leo tumekuja makao makuu ya club kwenye ukumbi wake na mkutano wa mchezo mkubwa umefanyika hapa. Nazungumzia ukumbi, sio vichumba. Sija katokea mtu akasema sisi tushafanyaga afa na kachumba cha kuingiza watu 10, 15. Nazungumzia ukumbi kama huu ambao umeweza kuaccommodate zaidi ya watu 100. Kwa hiyo leo tumeweka rekodi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuwakaribisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Kesho Azam Complex tutakuwa na burudani kubwa kusindikiza huu uzinduzi wa CAF Champions League. Tutaanza burudani majira ya saa 8 kamili mchana. Tunayo orodha ya watu ambao watakuja kutoa entertainment. Of course kwenye upande wa DJ, DJ Ali B atakuwepo kuanzia saa 7 kwa ajili ya kutupa burudani, na tunayo orodha ndefu ya wasanii ambao pia watakuja kutogea burudani. Upande Bongo Flava, Singeli, sijui dansi, muziki wa kina Ndimbo huo, watakuwepo pia watu kuja kutugea burudani. Kwa hiyo tuna orodha ndefu ambayo muda huu mchache unaofuata tutaanza kutangaza kupitia kwenye vyombo vyetu mbalimbali au vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Young Africans. Jambo la mwisho ni kuwaambia mashabiki wa Young Africans tunafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo tujitahidi kadri iwezekanavyo ticket za mchezo huu zimalizike mapema. Zimalizike mapema ili kesho tuweze kuwatangazia na wenzetu ambao bado hawajapata ticket wabaki nyumbani na wafuatilie mchezo huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo tununue ticket mapema siku ya leo inshallah, tuzimalize haraka ili kesho tuamke na ajenda kwenda kupata burudani pale Azam Complex. Mtu mmoja jana nimeona alikuwa anafanya mahojiano na mwandishi wa habari akauliza, kama Yanga wamepewa kufungua Champions League, je, mgeni rasmi kutoka CAF ni nani? Jana niliona hili swali, si ndio? Kwamba kama kweli Yanga wamepewa kuandaa sherehe za ufunguzi wa CAF Champions League, mgeni rasmi anayetoka CAF kuja kwenye hii sherehe ni nani? Na mimi nikasema nitumie fursa hii sana ndugu zangu waandishi wa habari kuwatangazia mgeni wetu rasmi kwenye mchezo huu wa ufunguzi wa CAF Champions League ambaye pia anatokea huko huko kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Mgeni wetu rasmi kwenye mchezo wa kesho ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Huyo ndio mgeni rasmi ambaye anatokea CAF na atakuja Azam Complex kwenye uzinduzi wa CAF Champions League pale Azam Complex. Kama kuna maswali ningeyapokea, alafu nirudishe kwa Ndimbo tuweze kumaliza hili zoezi.
Kwa Alikamwe, tunafahamu wakati vilinge vilinge hizi zinaanza lazima kutakuwa kuna malengo, lakini pia mchezo uliopita unaweza ukawapa picha ya mchezo wa pili. Labda pengine kwenye mchezo wenu wa pili wa CAF Champions League ambao mmepewa hadhi ya kuhost kama ni mchezo rasmi wa kuyafungua mashindano ya CAF Champions League. Pengine nini ambacho mmekilenga na mlipeleka maombi rasmi CAF ya kuomba huu mchezo uwe ni mchezo rasmi wa ufunguzi, na kama mlipeleka wao walijibu nini?
Tayari. Sasa kiongozi hapa kutoka TFF Ndimbo anao mkutano mwingine sasa hivi saa 5, si ndio? Kwa hiyo kama unaweza ukatuaga alafu sisi tukaendelea. Yote.
Kama ambavyo nilitangulia kuuliza kwamba inaelezwa klabu ya Yanga klabu ya Wydad imetuma ofa kwa klabu ya Yanga ikimtaka mchezaji Clement Mzize. Sasa je, taarifa hizo ni za kweli? Yanga imepokea ofa kutoka Wydad, lakini status ikoje kwa Yanga? Itamwachia Clement Mzize ikiwa imepokea ofa, Au bado Yanga ina malengo ya kuendelea kubaki na Clement Mzize?
Asante. Swali zuri sana umeuliza ndugu yangu Dickson, na nimeufuatilia huu mjadala kwa kipindi cha siku tatu. Mjadala huu upo kwenye vyombo vya habari, vipindi vya michezo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa sana. Namba moja, wanasema club mbalimbali ikiwemo hiyo ambayo umeitaja, lakini kuna nyingine kama mbili hivi nimesikia kwamba zimetuma ofa kwenye klabu yetu Young Africans wakimuhitaji Clement Mzize na wanataka kujua mwendelezo wa klabu ya Young Africans kwenye hili jambo uko vipi. Sasa nataka nilijibu hili leo na tulifunge hapa hapa. Tatoa ufafanuzi mrefu kidogo kwenye hili jambo, kila mmoja apate uelewa, na hata tukirudi kwenye vyombo vyetu vya habari kwenye kuchambua, mchambue mkiwa mna uelewa sasa wa picha kubwa. Jambo la kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, tuelewe kwanza kitu kinachoitwa mkataba. Kitu kinachoitwa mkataba. Clement Mzize anao mkataba na Young Africans ambao alisaini kwa miaka miwili. Kitendo cha Mzize kusaini mkataba na Young Africans, maana yake mbali ya vilabu vyote duniani, Mzize aliichagua Yanga. Hii ya kwanza muielewe vizuri maana ya mkataba. Yaani Mzize kusaini na Yanga mkataba wa miaka miwili, mkataba wa miaka mitatu, tafsiri yake ni kwamba ukiacha vilabu vyote duniani, yani Yanga, Mtibwa, sijui Aston Villa, sijui Manchester, sijui Barcelona, vyote aliichagua Young Africans. Na Yanga kitendo cha kumpa mkataba huo mchezaji kama Clement Mzize, maana yake, tafsiri yake ya kimkataba, wachezaji wote unawaona wewe duniani wote, Yanga waliona Clement Mzize anawafaa kwa kipindi cha mkataba. Kwa tunapojadili hili jambo lazima kwa tuelewe maana ya mkataba kwa upande wa mchezaji na kwa upande wa klabu, kwamba ninavyoamua kusaini maana yake nimeiona hichi kitu ndiyo bora kwa upande wangu kuliko vitu vingine vyote. Hiyo ni perception ya mchezaji. Na klabu pia inavyompa mkataba mchezaji, maana yake inaamini huyu mchezaji ndiyo mchezaji sahihi ukiacha wachezaji wote kwenye nafasi anayocheza. Hiyo ni namba moja, muelewe kwanza maana ya mkataba. Sasa namba mbili, mtu mmoja akasema kwamba Yanga pia hawajibu hayo majibu, yaani Yanga hawatoi majibu. Metafutwa sio na Wydad, tafutwa sio na Kaizer Chiefs, Yanga hawatoi majibu, yaani hatuwajibu. Hii nayo likawa linawauma. Sasa mimi niwaambie ndugu zanguni, hivi kwa mfano timu kama Kaizer Chiefs, timu kama Kaizer Chiefs